Huyu bibi anaitwa Eniafe. Hapa anaishi na rafiki yake anaitwa Chisom. Sasa leo Eniafe amepigiwa simu na mpenzi wake Sei anapelekwa mahali, lakini anakoenda yeye hapajui. Kwa hiyo kinachompa shida ni kuchagua nguo ya kuvaa. Chisom anahisi pengine ni siku ya kuchumbiwa rasmi, kwa hiyo akamtafutia nguo ya kuvaa aonekane poa kabisa. Mtoto akavaa nguo fulani ya Yanga, basi akawaka kishenzi. Sifa kibao zikatolewa na Chisom. Wanaona kabisa hapa mchizi hawezi kupindua. Haikuchukua muda sana Sei naye akawa amefika kumchukua malkia wake, lakini mwana hakupenda kabisa alivyokuwa amevaa. Kwa hiyo bibie ikabidi aende kubadilisha nguo, maana hajaokota sifa yoyote ile. Si jamani, shabiki wa Simba huyu. Filamu ni Longing, mimi ni Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kumbe Sei alikuwa anamleta Eniafe kwa mama yake. Mama akawakaribisha vizuri nyumbani walivyokuwa wamekaa sasa. Mama hakupenda kabisa. Kwa hiyo ikabidi watenganishe tu, hawajaoana, kwa hiyo hawezi kukaa karibu karibu hivi. Mama akasema Joshua sura ya 1 mstari wa 8 akasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kisha mama akasoma Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini, nyie mko sawa. Kila mmoja akawa hana majibu hapa. Mama akasema baada ya mfungo wa maombi ya siku 7 amepata majibu kwa ajili yao. Roho Mtakatifu alimwambia mwanae kuwa hawezi kumoa Eniafe kabisa. Mama akasema hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya mwenzake hapo, na hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Roho Mtakatifu. Mama akasema yeye anataka sana Eniafe awe mkwe wake, lakini ndio hivyo tena, Roho Mtakatifu kashamkataza. Hiki kitu hata Sei alikuwa anakijua, lakini alishindwa kumwambia tu Eniafe. Kwa hiyo akamleta kwa mama yake ili asomeshwe hapo mwenyewe. Rasmi penzi la miaka 3 kati ya Sei na Eniafe likafia mikononi mwa mama mkwe. Akasema Roho Mtakatifu ndo kasema, sio yeye. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Eni. Haelewi atawaambia nini wazazi wake. Alikuwa anatarajia achumbiwe kwenye hoteli nzuri, lakini mwisho wa siku ameishia kuachwa tu tena mbele ya mama mkwe. Chisom akabaki kuwa mfariji wake peke yake tu hapa. Wakalewa kinoma ule usiku. Eniafe alishtuka asubuhi amechelewa kwenda kanisani, na leo kuna igizo anatakiwa kuliwasilisha, kwa hiyo akajiandaa chap chap ili atembee. Akaja kumshtua Chisom naye ili ajiandae hapa waende wote kanisani. Akamnyanyua kwa lazima, maana bibi alikuwa mzito kinoma. So unajua tena ukishalewa kesho yake inakuwa unakuwa mzito mno. Sasa Eniafe ni mwanamke mwenye ndoto kubwa sana kwenye filamu. Hata familia yake pia inamsupport sana kwenye hili. Kwa hiyo mara nyingi huwa anaandaa maigizo kanisani, wana perform na performances zinakuwa kali mno, kila mtu anazisifia. Hapa kanisani kuna huyu mchizi anaitwa Kayode, alipenda kinoma uwasilishaji wa hili igizo. Baada ya ibada kuisha, ikabidi mchizi amfuate walao amjue tu, lakini Eniafe hakuwa na muda wa kuongea naye zaidi aise. Hata namba ya simu akakataa kabisa kuitoa. Eniafe bado anaamini Sei atampigia tu kumwomba msamaha, maana haiwezekani waishi miaka 3 alafu penzi lao liishe kirahisi hivi. Sasa Chisom naye ana ex wake mmoja anaitwa Duke. Walikuwa wanapendana kishenzi yani, lakini walitenganaga baada ya Duke kwenda kusoma nje ya nchi. Aliporejea kila mmoja akashika njia zake, lakini bado wanapendana mno. Chisom kwa sasa anajilaumu alitoa maneno mengi ya kejeli kwa mchizi. Anatamani asingemlaani na kumtukana, maana ya kuwa makosa ya Duke ni wazazi wake ndo walimlazimisha. Sasa Duke kwa sasa ameshaoa na ana watoto wawili, lakini mwana alikuwaga anatamani sana waendelee na mahusiano japo kwa mbali, lakini Chisom hakumjibugi mchizi chochote kile. Chisom ndoto yake kubwa ni kuwa mpishi wa kimataifa, anapenda sana kupika huyu. Wakiwa hapa zikaingia notification nyingi sana za Eniafe kutoka Instagram. Kuna mtu kalaiki picha zake, ka comment, lakini pia amemfollow, na kama haitoshi kamtumia na message DM. Wakachati kidogo pale ili kujua mchizi amejuaje IG yake. Kayode akasema alimpeleleza, kisha akaomba urafiki, lakini bibi akamwambia ataona. Hakumpa jibu la moja kwa moja. Sasa message za Kayode zikawa nyingi mno, lakini kama kawaida zijibiwe na bibie. So unajua tena wanaume tukituma message hawajibu, wanajibu wanavyojisikia wao tu. Ex wake Chisom leo amekuja kumtembelea Chisom hapa. Basi washikaji wakaanza kukumbushia na nini. Haikuchukua muda sana Eniafe akarudi. Kwa hiyo Chisom ikabidi amfukuze ex wake hapa, maana hakujua kama Eniafe atarudi leo mapema nyumbani. Alijua pengine atalala huko huko seti. Eniafe ikabidi awape taarifa wazazi wake kuhusu kuachana na Sei. Mama akasema lazima aje wakaongee naye tu, hawezi kumwacha binti yake kirahisi hivyo. Sasa Kayode hakuacha kumtumia message za kuomba urafiki Eniafe. Bahati nzuri Chisom akaishika ile simu, akaona message za Kayode aise. Ikabidi amshawishi Eniafe akubali ombi la Kayode tu, maana anaweza kuwa mfariji wake. Sasa ili kumkomoa ex wake akamkubalia Kayode atoke naye na ataenda kwenye hoteli ambayo ana uhakika kabisa Sei atakuwepo muda huo. Kweli bana, washikaji wakatoka kwa mara ya kwanza, kuna nyama moja ikapita hapa na nini. Eniafe akaisifia sana. Mwana naye akasema ni mambo yake yale. Yani ni mambo yake kabisa. Kwa hiyo umenitoa dina mtu ambaye sio type yako. Kiukweli kabisa ulisema sababu pekee ya kutoka na mimi ni urafiki tu. Kumbe hata Sei yupo hapa. Muda huo alikuwa anatazama kwa wivu mkubwa mno. Mchizi ikabidi aulize, kwa hiyo huo ndo wivu au? Hapana, nilikuwa nasema. Macho yote yalikuwa kwa ex wake.
Yaani ukiachana na mtu unampenda ni matatizo kweli. Washikaji bado wanapendana aisee. Basi tu ndio hivyo tena. Wivu ulipozidi Sei ikabidi asogee alipokuwa amekaa. Lakini Eniafe alikuwa na hofu kubwa mno. Sei akauliza, huyu ni nani tena? Au mimi ni mwanamume wake? Huyu anaitwa Sei, ni ex wangu. Oh, kweli? Safi sana. Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe mzee. Lengo ni kushukuru tu kwa maana kukosa kwako ndo kupata kwangu pia. Umemtunza vizuri sana huyu bibie. Na faidi sana hapa. Eni tafadhali, tunaweza kuongea pembeni? Eni akawa amegoma, hataki kuongea naye kabisa. Kwa hiyo Masela ikabidi wasepe tu eneo la tukio. Noma sana hii. Siku iliyofuata Eni akamshukuru sana Kayode kwa kumsaidia jana. Mwisho washikaji wakaanza kuambizana mambo yao sasa. Kayode akasema yeye ni benka na anatamani sana kuanzisha biashara ya real estate. Mwisho akasema kukutana na Eni ni jambo zuri sana kwake. Eni basi aibu ikawa nyingi mno. Na kama haitoshi washikaji wakawa wanasogeleana hadi kanisani, basi urafiki wao ukawa unazidi kuwa karibu kila siku. Mambo hayo. Washikaji wakawa wanatembeleana, mchizi akawa analeta maua kwa bibie. Yani kuna vitu wakaanza kufanya kama wapenzi sasa, lakini marafiki tu hawa. Video calls zikawa nyingi mno, kila muda, kila siku, hakuna kusema amechoka wala ana kazi wala sijui nini. Yani ametingwa, hakuna hayo mambo. Simu zikipigwa na mchizi, bibie lazima aokote tu, na wanaongea muda mrefu sana. Mitoko ya hapa na pale ikawa mingi, mabuso ya kutosha tu, hadi usiku wahuni wakawa nakula bata tu. Sasa leo mamake Ife amekuja anataka wamfuate Sei, lengo tu wajue sababu iliyopelekea waachane. Yani haachwi mtu kizembe hapa. Hiki kitu Eniafe hakipendi kinoma, lakini akamkubalia tu mama yake. Si ni mama yake bana. Na kama haitoshi, usiku wa manane Eniafe akatoroka. Kwa hiyo mama akiamka asubuhi tu hatamkuta. Hata hiyo safari ya kwenda kumuomba msamaha Sei na nini haitaki kabisa, akamwachia msala mzima Chisom. Yeye akawa ametembea. Eniafe akaja kwa rafiki yake kipenzi Kayode, akampa taarifa za mamake, na ndiyo sababu ambayo imemfanya aje kulala hapa. Kayode akampa nguo zake za kuvaa, lengo tu uwe huru ukiwa ndani. So unajuaga tena hii hali ukienda kwa mpenzi wako hakikisha unavaa nguo zake. Na kama haitoshi, mchizi akamwachia kitanda lale hapa, yeye akaenda zake kulala sebleni. Mama yake akampigia simu pale pale, lakini bibi msimamo wake ni ule ule, hataki kwenda kuomba msamaha kwa Sei. Akamtaka mama yake alale tu, maana hawezi kubadilisha chochote kile. Simu ilipokatika, Eni naye akaona kulala chumbani peke yake hawezi, kwa hiyo ikabidi amfuate Kayode sebleni tu. Basi siku hiyo mikito mizito mno ilipigwa, tukapinduliwa. Miezi 6 imepita tangu mtupio wa kwanza ufanyike. Kwa hiyo leo ni anniversary ya penzi lao. Eni kaandaa chakula kizuri kwa ajili ya mchizi, hatari sana hii. Na kama haitoshi akaleta naua kabisa, happy anniversary baby. Kayode kusikia hivyo tu akapagawa. Anniversary ya nini tena? Najua umesahau, ni miezi 6 imepita tangu tuwe wapenzi. Sio kila wapenzi wanasherehekea hili. Kayode bado haelewi. Imepita miezi 6 tangu mkito wa kwanza tuupige. Nikafikiria pengine tusherehekee, lakini sawa, tunaweza kusubiri tufikishe mwaka. Kayode akasema yeye hayupo kwenye mahusiano. Umesema hatujawahi kueleza hili. Hatudeti sisi. Huu ni utani au? Sijawahi kukuomba uwe mpenzi wangu. Yaani nguvu zikamwisha kabisa. Lakini ulisema unanipenda na ukaniita baby. Tumefanya kila kitu ambacho boyfriend na girlfriend wanafanya. Kwa hiyo hiki ni nini ambacho tumekuwa tunafanya? Nilifikiri pengine ni marafiki tu. Marafiki hawafanyi mapenzi. Nafikiri tulikuwa tunaenda kwenye mpangilio. Eni akachoka kabisa. Hapa ndo akajiona mjinga sasa. Akawa amesepa tu, hana namna tena. Mchizi akasema bado anampenda na anamhitaji sana kwenye maisha yake, lakini Eni haelewi. Eni akarudi nyumbani yuko chini sana. Chisom akaona kabisa bibia yupo sawa, lakini yeye alikuwa anasema yuko sawa tu na hana shida yoyote. Sasa Eni ikabidi ajifungie chumbani akalia vibaya mno, na alilia kwa muda mrefu sana. Mapenzi yanaumiza sana ndugu zangu. Yasikieni tu kwa watu. Akamwambia Chisom kuwa Kayode sio mpenzi wake tena. Mmeachana au? Hajawahi kuwa mpenzi wangu, nimekuwa kwenye penzi peke yangu, kumbe hajawahi kuniomba mtoko. Amesema hivyo? Yule jamani mpuuzi sana, usimuite hivyo. Haujachukia wewe? Nadhani nilipaswa kuwa mtulivu na kumsikiliza. Amesema tulikuwa tunaenda kwenye mpangilio. Unaongea nini wewe? Sei naye hakuniomba mtoko, lakini tulijikuta kwenye mahusiano hadi mama yake alipoingilia. Bibie bado anaamini kabisa Kayode anamhitaji kwenye maisha yake. Chisom alimshauri sana, lakini akili ya Eni inamtaka Kayode tu. Basi bana, washikaji wakaendelea kuwa marafiki wa faida, zawadi za kutosha tu zikaendelea kutolewa mazee. Kisha Eni akataka kujua kinachoendelea sasa, pengine mchizi ameoa, amemfanya mchepuko au vipi? Kayode akasema anaogopa sana kumuumiza, maana amewahi kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu lakini aliachika. Ulimsaliti? Hapana, sikuwa mpenzi mzuri. Agano ni kitu kigumu sana kwangu, nadhani inatokana na uoga wa kuumizwa tu. Unasema nini hasa kwangu? Niondoke au? Hapana, hicho sio ninachokitaka. Mwisho washikaji ikabidi wakubaliane tu kuwa marafiki na sio wapenzi tena. Eni hata akiwa kazini kwake lazima aongee na Kayode, lakini mchizi hapendi kinoma Eni atengeneze filamu, sijui kwenda kambini zaidi ya wiki moja. Noma sana hii. Eni aliporejea nyumbani, Kayode ikabidi aulize, hiki ndo unataka kufanya kwenye maisha yako yote? Ndiyo, nafurahia kufanya hivi. Vipi kama ukiambiwa uchague kati yangu au movie zako, utachagua nini? Eni akasema hayo ni maamuzi magumu sana kuyafanya. Kifupi mchizi hapendi kabisa Eni afanye Mambo yake ya movie, lakini Mikito ikiendelea kuwa sehemu ya maisha yao tu. Yani hata wagombane vipi lazima atupie tu. Sei akuacha kuja kuomba msamaha kwa Eni, lakini mambo bado ni magumu sana. Bibi ashaamua maisha yake mapya kabisa, ule ukurasa ashaufunga muda mrefu sana. Eni akawa anampigia sana simu Kayode, lakini mwana haokoti. Kwa hiyo ikabidi awe anaacha tu voice note ili mchizi akiikuta basi amtafute, lakini ikawa vice versa. Eni alimtafuta sana Kayode kila mahali, lakini hakumpata. Hadi kwenye mitandao ya kijamii alikuwa hamuoni kabisa mchizi. Lakini Chisom alipomtafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia simu yake akamwona mchizi tena ameposti leo. Hapo ndo akajua kumbe mwana amempiga tofali la uso. Hey ye. Chisom anaamini kabisa Kayode hampendi Eniafe, lakini bibie anaamini mchizi anampenda sana na anaweza kumbadilisha tu. Chisom akasema Eniafe, mwanaume anayekupenda haupasi kumbadilisha, anapaswa kujali tu unavyotakiwa. Tuhangaikie mitikasi yetu tu, ukipata wewe nimepata mimi, umeelewa? Yani Chisom swala la Eni kupigwa tofali linamchekesha kinoma yani. Sasa kwa mara nyingine tena Eni akakutana na Kayode kanisani, amenuna vibaya mno. Mchizi akaomba msamaha, alikuwa busy sana siku hizi, ameanzisha biashara yake ya real estate na inaendelea vizuri sana. Kayode akasema inachukua muda wangu mwingi sana na simu yangu imepigwa tofali, nimechelewa kuisajili na unajua sipajui unapoishi. Mchizi akasema alikuwa anamfikiria mno. Eni kusikia hivyo tu hasira zote zikamuisha kabisa. Mwisho mwana akamwalika chakula cha usiku nyumbani kwake, basi ilikuwa vibe kubwa mno. Kisha mchizi akampa na zawadi bibie na sifa kibao zikatembea. Kayode akasema amewekeza pesa zake zote kwenye hili dili na kama haitoshi amekopa zingine za kujazia, na mambo yakienda vizuri atalipa madeni yote na kiasi ambacho kitabaki kitaingia kwenye akaunti yake yote. Hey, mpenzi wangu tajiri. Hiki kitu cha kuitwa mpenzi Kayode ndo kitu akipendi kabisa kukisikia, na yeye analijua hilo. Kwa hiyo mchizi akabadilika kabisa. Na kama haitoshi Kayode anadharau kinoma, yaani anaiona kazi ya Eni ni ya hovyo mno. Basi bana Kayode na Eni wakaendelea na mitoko yao ya hapa na pale, furaha nyingi mno zikaendelea kutembea, lakini ni kama watu ambao wanafurahia uwepo kila mmoja tu na sio wapenzi. Hadi hapa Kayode hana mpango wowote na Eni, na bibi ashaliona hilo. Kwa sasa anataka ajue mahusiano yao yanaitwaje. Kayode akasema ashaeleza kila kitu. Kwa hiyo bibie ikabidi arudishe zawadi zote ambazo alipewa na mchizi, kisha kaja nyumbani kuchukua kila kitu ambacho alimnunulia mwana kama zawadi, na hata kama ni box iliyochanika kama alinunua yeye akachukua. Yani kila kitu ambacho alinunua yeye anachukua, na hata ambazo alinunuliwa yeye pia akarudisha. Yani kifupi ni kwamba kila mmoja abaki na kitu chake. Yani hapa hakuna kuacha kumbukumbu yoyote ile. Kama nimeondoka na vitu vyangu vinaondoka na vitu vyako vinarudi pia, tunaanza upya. Baada ya wiki kadhaa kupita, Eni akawa anataka kumtafuta tena Kayode maana amemiss sana. Chisom hakuwa tayari kabisa kumruhusu amtafute. Basi walikimbizana kishenzi yani. Chisom anaamini kabisa Kayode hamstahili Eni, anapaswa kupata mtu bora zaidi yake aise. Upande wa pili huku Kayode amepokea taarifa kuwa jengo lake alilowekeza mamilioni ya pesa ametapeliwa aise. Alipiga kelele kishenzi. Hata alipofika eneo lake la jengo akakuta kuna watu wanaishi hapa na hawa watu ambao wanaishi hapa hawajui. Kwa hiyo akafukuziwa getini. Baada ya muda Kayode akamtumia picha Eni amepigika vibaya mno. Kwa hiyo bibi ikabidi aje kumpa huduma ya kwanza mchizi, maana anampenda kinoma. Kayode akaeleza kila kitu kilichompata. Hadi hapa bibie yupo kwenye madeni mazito mno na hajui anayalipaje. Baada ya muda mchizi akafuatwa na polisi, kwa hiyo amekuja kukamatwa. Noma sana hii. Eni akaanza kuhangaika kutafuta pesa msaidie Kayode, akaja kumwomba Chisom, lakini Chisom akawa amekataa, akagoma kabisa kumkopesha kama anataka kumsaidia Kayode. Kama haitoshi, Eni akaja kumkopa ex wake Sei, lengo lake amsaidie Kayode. Hey, lakini pia kuishia hapo, akaja kumdanganya mzee wake anataka kwenda kusomea mambo ya filamu na nini. Kwa hiyo akaomba pesa ya ada apewe yeye, na mzee naye akawa amekubali kumpatia binti yake. Mwisho Eni akafanikiwa kumsaidia Kayode. Mchizi alishukuru kinoma ise. Basi bana, ushikaji wao ukaendelea kama kawaida. Eni naye akawa anajileta kujipikisha kwa Kayode kwa upendo kabisa. Chisom alishangaa kinoma kuona Eni anamdanganya baba yake kisa tu mtu asiyekuwa na maana. Eni naye akafoka mno, hataki kabisa kuongelewa vibaya kwenye penzi lake. Yani ikafika hatua hadi Eni na Chisom wakagombana kwa sababu ya Kayode. Chisom anaona kabisa ushauri ambao anampa Eni upo sahihi 100%. Yani Kayode ampendi. Lakini Eni haamini kabisa kama ushauri wa Chisom una mantiki yote ile. Ameshazama kwenye penzi. Ukiambiwa penzi upofu ndo hii sasa. Kama haitoshi, Eni akawa anamleta Kayode hadi nyumbani kwao, lakini kwa sasa yeye na Chisom hazihivi kabisa, na Chisom hampendi kinoma Kayode. Chisom anamwona Eni kama mtu aliyepotea njia, lakini Eni anaona yeye yupo sahihi kabisa. Sasa kuna muda Eni anatamani kujua uelekeo wao ni upi kwenye Hili penzi, lakini Kayode hadi hapa hajui mazee. Kayode akasema, nataka kuoa mwanamke ambaye anajua majukumu yake. Nataka mtu ambaye atakuwepo nikirudi nyumbani baada ya siku nzito, mtu ambaye atawajali watoto wangu, ambaye ataijali nyumba yangu pia. Sio watu kama wewe ambao wanatumia wiki nzima huko seti eti wanatengeneza filamu tu. Nani anataka kuwa na mtu kama huyo? Kwani kuna kitu kwenye filamu cha maana hivyo? Nyie watu mnapoteza muda tu. Utengenezaji wa filamu ni kupoteza muda, ni utoto huo. Haukukataa pesa za filamu zilipokuokoa kwenye matatizo. Utoto ulikuokoa kwenda jela. Eni, sio kwa sababu nataka pesa ndo imaanishe. Hiyo pointi haijakufanya wewe kwenye madeni. Usije kujaribu tena kuidharau kazi yangu. Eni akanyanyuka kisha akatembea. Basi bwana Eni akaja kuomba msamaha kwa Chisom. Kwa sasa anaona kabisa bora angemsikiliza, maana mchizi ni mjivuni, mkorofi na mkandamizaji mno. Chisom anahisi pengine Eni ameelewa somo kuwa mchizi anamtumia. Mzee akiulizia kuhusu masomo yake, Eni anamdanganya tu, na hapa alipo amepata kazi ya kufanya. Kwa hiyo mzee aelewe anaweza vipi kufanya kazi na muda huo huo anasoma. Eni ni mwongo kichenzi yani. Mzee anapenda sana mwanawe afanikiwe kwenye mambo yake ya filamu, maana ndo kitu ambacho anakipenda. Yani familia inamsapoti, lakini mpenzi wake ndo kitu ambacho hakipendi. Hivyo ushawahi kukutana na hii hali kweli? Familia yako inataka ufanye hiki na kusapoti sana kwenye ndoto zako, lakini mtu ambaye ni mpenzi wako, mtu wa karibu yako, yeye hataki kabisa wewe ufanikiwe kwenye hayo mambo, hataki uyafanye kabisa. Eni ya kuacha kuja kwa Kayode ni mtu ambaye anampenda sana, hawezi kabisa kujizuia kukaa mbali naye. Hadi hapa Eni ameamua kuacha kazi yake ya filamu, ametafuta kazi nyingine tu, lengo lake ni kumfurahisha mchizi. Lakini bado mchizi haamini kabisa kama anaweza kukaa mbali na kazi anayoipenda. Licha kuwa Eni ameacha mambo yake ya filamu, lakini kuna tuzo za filamu ambazo zimekuja na Eni amewasilisha kazi zake za zamani. Alipomwambia mchizi akapiga kejeli vibaya mno. Kwa hiyo wanagawa tuzo kwa watu kupanga viti. Eni haelewi hiki ni nini sasa, lakini Kayode haoni thamani ya hizo mambo zake kabisa. Noma sana hii. Sasa kila mara Eni akiulizwa na mzee wake kuhusu masomo anamdanganya kuwa anasoma. Sasa atafanya nini wakati pesa ya ada alimpaga Kayode? Kama ingekuwa wewe ungemwambia nini mzee wako kuhusu mambo ya masomo? Kwa Chisom wasilisho lake lilikuwa zuri mno, kwa hiyo akawa amepata nafasi ya kwenda kusoma. Noma sana ise, alishangilia kinoma. Huku Eni anaendelea kubembeleza penzi lake kwa Kayode. Mwisho mchizi akasema amempata mtu ambaye alimtapeli pesa zake na atamtumia kiasi chake sio muda sana. Siku nyingine tena Duki akamfuata Chisom, lakini bibi hataki penzi lisilokuwa na mwelekeo. Licha ya upendo aliokuwa nao kwa mchizi, lakini akachagua kuachana naye kabisa, maana haoni kama kuna future hapa. Sasa leo baada ya mikito mizito kati ya Kayode na Eni, bibi akaamua kuchukua simu ya mchizi kuangalia message. Sasa akakuta amesemwa na mwana kwa marafiki zake kuwa yupo naye tu kwa sababu ya kupoteza muda na sio chaguo lake. Hey, kumbe ndiyo maana mwana hata asipompigia simu wiki nzima yeye hajali wala nini, yupo naye kutimiza mahitaji yake tu, imeisha hiyo. Hata bibi alipomuuliza mwana hakujali wala nini, alichowaambia masela ndo alichomaanisha haswa. Eni akarudi nyumbani analia kinoma. Leo ndo kagundua mwana yupo naye ili mradi tu asindikize muda. Wanaume tunaweza kuwa na mwanamke ili kusogeza muda tu na sio kwa sababu tunampenda. Mlijue hilo. Nikwambie tu kwamba kama ukimwona mwanaume wako akupigia simu mara kwa mara, yani usipomtafuta wewe hakuna mawasiliano, jua wewe ni sogeza muda tu. Yani hana mpango wote na wewe. Hiyo natania tu, sio kweli. Lakini akili kichwani. Sasa kutokana na matukio aliyowapata Eni, akamtafuta Sei aise, kisha akamrudishia mkwanja yake aliyomkopeshaga, hataki tena mahusiano naye aise. Kumbe mzee alikuwa anajua kuwa binti yake alikuwa anamdanganya tu, lakini Eni akaja kuomba msamaha kwa kila kitu na mzee wake akamsamehe kwa sababu ni mwanaye. Baada ya kujua kila ambacho binti yake alikifanya, akawa anasikilizia kama atakuja kumwomba msamaha, lakini bahati nzuri bibi amekuja kuomba msamaha. Kwa hiyo mzee ikabidi amsamehe tu binti yake, lakini akamtaka alipie mwenyewe kozi ambayo anaenda kusomea na amrudishie pesa zake zote alizompa siku ile. Mzee akamtaka apambanie ndoto zake na sio mtu ambaye hana thamani kwake. Mzee akasema, mwanangu, kujua namna ya kupenda ni muhimu sana, lakini kujua muda wa kuacha kupenda ni muhimu zaidi. Hautaumia. Lakini pia mzee akamtafutia Eni kazi kwenye kampuni ya filamu kama PA, yani production assistant. Bibi akaanza kuichapa kazi yake kama mwenda wazimu hapa. Anafanya kila ambacho anakipenda. Yani kidogo tu aharibiwa na mtu ambaye hana future naye. Kwenye ile tuzo ambayo alipeleka kazi yake, Eni akashinda tuzo ambayo alikuwa anaipambania. Basi ilikuwa shangwe tu kwake. Mwisho kabisa Eni akajikuta mikononi mwa huyu bisho hapa. Mchizi ana maneno mengi mno ya kusifia, lakini Eni anachokitaka ajue haya mahusiano yanahusiana na nini. Kama ajue mahusiano yanahusiana na nini, basi yeye atembee, lakini mchizi hadi hapa yeye mwenyewe ajue yanahusiana na nini. Kwa hiyo Eni akaamua kuachana naye tu, na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Longing. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tukutane filamu inayofuata.